Every day watu 15 wananyongwa kila siku hapo Saudi Arabia. Nini Vietnam. Wakamchinja chinja, wakamkata, wakamuua. Wewe, kujeni hapa kwa mkutano, kila mtu akae chini, eh? Nasikia kuna mchango imeanza kufanyishwa. Eric Omondi ameanza kuandaa tuachane na hiyo kwanza. Sasa guys, nimesikia story ya Nduta ama story ya mtu yote huwa anauawa huko Vietnam. Kumbe mwili yake iwezi eko kwa nchi yao, iwezi achiliwa. Mtu yote anahukumiwa kifo huko ama unanyongwa. Hiyo story inaendanga hivyo, inazima, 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 inapotea. Hii ni baada ya jana serikali kutoa ile list ya watu wameuawa huko walihukumiwa kifo. Kumbe hizo mwili zao zijoi kuja na zijoi julikana, ina disappear. That's why unaona Nduta hii story yake inaenda ikizima, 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 ikizima. Lakini ngoja kwanza ladies and gentlemen, eh? Twende polepole, nikwambie mambo polepole. Nataka unisikize kimakini na twende na we polepole, maana hii kitu iko serious sana. Hii mambo iko serious na mambo kumeumana. Wasichana wetu wenye wako Gulf, wako Saudi Arabia, wako wapi, mashida zinaendelea kuwapata saizi sasa. Mashida zinaendelea kuwapata. Hadi mafamilia zingine zimeanza kupigia wasichana wao waombe kuacha hiyo contract na warudi Kenya. Hii story inakujia wapi? Mnakumbuka one month ago msichana anaitwa Elizabeth Cheusi. Mnakumbuka huyu msichana mwenye mrembo hivi, mnono, msmart, alikufia pale Saudi Arabia. Sijui kama mnakumbuka hiyo story, ambapo ilikuwa inasemekana huyu Elizabeth Cheusi aliuawa na bibi ya tajiri yake ya Mwarabu. Wanaitwa nini, Waiguru. Yaani alichinda. Ndio maana tunawaambia hii joto ikikushika huko, siku hizi kuna hizi manini zinauzwa huko bwana. Beba yako, wachana nao wazee wa Waarabu hao, watakumaliza. Sasa huyu msichana inasemekana alipatwa na bwana ya bibi ya Waiguru, anaitwa Waiguru hawa watu huko Saudi Arabia. Wakamchinja chinja, wakamkata, wakamuua. Alijaribu kujitetea kuambia huyu mwanamke ati sijui mzee yako ndo alikuwa ananitaka, mzee yako ndo amenilazimisha, lakini wapi, walimuua. Na hawa sahii wako pamoja, wakachukua msichana mwingine wa kazi kutoka Uganda, ako huko. Sasa nimekuja kusema hiyo kwa nini? Shida iko hapa. Shida iko hapa imetokea. Huyu msichana before aende alikuwa ameachana na mzee yake na akabeba watoto. Unaona? Venye waliachana na mzee yake, mzee yake akaoa bibi mwingine aka move on, yani in short. Na akakuja akaachia watoto yake, si mama yake, akaachia watoto yake nyanya yake, maana huyu msichana ni yatima. Unaona? Akaachia nyanya yake watoto wawili. Sasa huyu msichana, imagine guys, hiyo mwezi yote ako huko Saudi Arabia, mwili yake ijoi letwa iko bado kwa mochari. Ndio maana unaona Eric Omondi amekuja na ile kikundi yake yenye inaitwa Sisi kwa Sisi. Sisi kwa Sisi. Anasema sasa amechanga 200,000, inatakikana 700,000 ndio mwili yake irudi wapi? Hapa Kenya izikwe. Yaani walishalia, walishaomboleza, watoto hata walishasahau, wameanza kusahau sahau kama mama yao alikufa, alichinjwa huko Saudi Arabia akauawa. Lakini mwili inatakikana irudi izikwe hapa Kenya ya Elizabeth Cheusi. Yaani hata tujamalizana na ya Nduta. Hata bado tumefichwa na serikali, tujui kama Nduta wetu ako uhai ama amekufa. Kwa sababu guys, nimefanya uchunguzi. Leo nimeshinda uchunguzi. Hata mkiangalia hii macho yangu vile nakondoa hivi, imeshinda kuangalia simu nikitafuta utafiti, mtu akishanyongwa Saudi Arabia au huko nini Vietnam anapelekwa wapi? Kwa sababu unasikia huko every day watu 15 wananyongwa kila siku hapo Saudi Arabia. Nini Vietnam. Watu wananyongwa daily, makosa ndogo ndogo, wale wabakaji, wale wameiba kwa serikali, wale wametusi president yao, wale wameongea vibaya kuhusu president, wananyongwa huko vibaya sana kila siku. Sasa nikasema wacha nifanye utafiti nijue hizi mili zinapelekwanga wapi. Ndo nijue kama Nduta akinyongwa ataletwa Kenya ama atabaki huko amefungwa. Na nikakuja kurealize, Nikakuja kurealize, enda tu pale even usearch tu hapo Nduta latest uone. Nikakuja kujua Kumbe watu wananyongwa huko, hizo mwili zinabakingi huko. Hata ukuwe ni wa nchi gani, the moment umenyongwa, the same time hawa watu wenye wanakuanga wamevaa mamask na manguo nyeusi wanakubeba, wanaenda wanakuzika. Wanakuzika hapo kwa hiyo nini yao yenye wanachomea watu, kwa sababu nchi yao ina space ya kuzika mtu, wanakuweka, wanakuchoma, mambo yako inakwisha hivyo. Sasa Nduta hata tukingoja hata kuja. Lakini sasa tuko kwa huyu msichana. Huyu Elizabeth Cheusi. Eric Omondi ako pale kwa kikosi anataka tumsaidie. Tusaidie huyu msichana at least mwili yake irudi hapa Kenya. Lakini ikuwe funzo kwa wasichana wetu wengine wako huko Saudi Arabia. Wako huko Qatar, wako huko inaitwanga nini? Mayolo, majuu, magulf huko, bas, Gulf. Wako huko. Nakwambia achana na wazee wenyewe. Unajua huyu Mwarabu, acha nikuambie kitu moja. Enye tunajua Muislamu ama Mwarabu, acha nitumie jina Mwarabu. Hata ikuwe ni kijana yake akuonyeshe anakupenda aje. Guys, my sister, acha nikuambie, huyo mtu haezi oa Mkristo, haezi kukuoa. Hawezi kukuoa Mkristo, hata akuambia anakupenda aje, hata akupee pesa aje, hata akuonyeshe venye atakuficha hiyo relationship yenyu isijulikane. Hawezi wahi kukuoa. Po, walai, hawezi kukuoa. Hawezi, hata ikuwe nini. Waarabu wanaoana na Waarabu wenzao na ni wanaoana na Waarabu matajiri. Wewe umeenda hapo mfanyikazi, wanakudharau wewe kwanza kwenyu Afrika ni maskini. Ndio huwa wanasema. Wamesahau chakula na vitu wanakula huko na vitu zinawasaidia zinatoka hapo. So, mtu ukienda huko kama uko huko, we fanya kazi yako proper. Fanya kazi yako. Hawa watu wachana na hawa. Kwa sababu kitu mbaya wanafanya ni wewe wanakudanganya. Ukiambia bibi yake mzee anakusumbua unauawa. Bibi yake akikupata na mzee unauawa. So which is which? Where is the safe? Hiyo Kiingereza naye nimemeza. Ndio maana mnaniingilianga sijui Kiingereza guys. Which place is safe? Lakini najaribu. Twende nalo guys. Tapu tapu. Hey, sasa guys, tumalize, tuachane na kicheko. Tuko hapa in a serious business. Guys, wacha tufanye hivi. Enda hapo kwa Eriko. Kuna hii namba ameweka hapo ya huyo nyanya. Ya huyo nyanya, ya huyo msichana anaitwa Elizabeth Cheusi. Huyu msichana ni mwenzetu. Tuachane na sasa tuweke kando kulia Nduta aletwe Kenya. Wacha Nduta achiliwe sijui afanye nini. Wacha tusaidie kwanza huyu mwili ya huyu msichana ikuje Kenya izikwe. Izikwe. Si ndio? Na mkumbuke venye nawaambia kama mko huko ama kama unajipanga kuenda huko. Ukifika huko, hao watu ni wachokozi, lazima watakuchokoza. Sasa usiwahi danganyika ati wanakupenda, kwa sababu kuna hata wasichana wengi huko wako kwa street walizaa na hao Waarabu wakafukuzwa, ama aligundua ako na mimba akatoroka asiuawe, amezaa na randaranda huko. Wanaitwa the chokoras, the Africa chokoras in Gulf. Wako huko. So guys, tuchunge sana. Twendeni mchango. Anyway, guys, kama wewe ni mniwa hapa, ni umefika leo, make sure umesubscribe to this YouTube channel, join my member, and thank you kwa wale wote ambao wamesubscribe. We are road to 20,000 subscriber. Tuzidi kusubscribe na wale wamesubscribe karibuni sana, na make sure kushare video, kulike video, kuweka maoni yako hapo kwa comment section ni free. Yeah, thank you guys.